Sasa kwenye mziki mtakatifu wenyewe, labda watu wangependa pia kufahamu ni nani au ni nini ambacho kilikuhamasisha sasa mpaka ukaamua kuingia katika tasnia ya muziki na hasa muziki mtakatifu.
Muziki mimi kwanza kabisa nataka mfahamu kwamba mimi nimekuwa mwimbaji kutokana na familia yetu. Familia yetu ni ya waimbaji, baba, mama, wote tuliopo hai bado tunashughulika na uimbaji, na nilikuta wazazi wangu wakiwa waimbaji. Kule Ngudu zamani, nakumbuka mwaka wangu nilioanza kujifunza muziki, nilioanza kufahamu, kuujua muziki ni mwaka 80. Nilihamasika kwa sababu kwanza wazazi walikuwa waimbaji, halafu babu yangu kizaa mama, babu yangu mjomba wake na mama yangu alikuwa mwalimu wa kwaya, halafu mtunzi wa nyimbo, marehemu Petro Damian Kiwanga. Sasa nilikuwa nikimuona akichora nyimbo, anaimba, anaimba, imba, anahangaika kuimba imba hivyo, alafu baadaye anachukua karatasi anachora. Nilipenda kazi hiyo toka mwaka ule, na hata kujifunza kwangu sikufundishwa hivi na moja kwa moja kwamba haya tuanze do re mi fa, sikufundishwa hivyo.
Mm.
Nakumbuka kabisa siku moja babu alikuwa na rafiki yake, Jumapili kila kutoka kanisani wanakuja nyumbani pale, wanakaa wanaanza kutunga tunga nyimbo afu wanaandika. Mimi nilikuwa nikiangalizia yale mapigo yakifanya ta ta, afu wanachora vile vinoti, nikawa kumbe pigo la hivi ni hivi. Huku nacheza mambo yangu mengine, mpira nilikuwa napenda sana. Sasa mwisho nikavikariri kwa mazingira hayo. Siku moja nikamwambia babu, naomba niwasomee leo hicho kipande mlichokiandika. Wakaona kama mzaha, wakaniambia hebu soma. Nikasoma, wakaniambia toka hapa wewe umetusikia tulikuwa tukiimba hapa ndio maana umeona nini. Nikamwambia andikeni kingine, mimi niende mbali nikajifiche mbali afu muandike kingine. Kweli waliandika, nikaja nikasoma, ndio wakashtuka, huyu amejuaje haya mambo? Basi hapo naye palipopata moyo na hamu ya kunifundisha. Kwa hiyo niliweza kujua huo muziki kwa kupitia njia hiyo, kufundishwa na babu mwanzoni.
Ndio. Mbali na ile kukariri au kuseme kuona kwa wazee pale ukaweza kupata hiyo, ukaweza yani kupata hiyo elimu ya kuweza kusoma huo mziki. Ni nini kingine ambacho sasa kilikupelekea mpaka ukaweza sasa mpaka kuandika nyimbo, mpaka ile elimu yote kuipata? Ni nani mwingine ambaye alikupa hiyo elimu?
Hamu ya kusoma nimekwambia niliipata huko kwa babu. Kwa hiyo babu alipokuwa mwandishi naye wa nyimbo, na mimi baadaye nilitamani kuwa mwandishi wa nyimbo, na nilisoma kupitia nini ile taasisi, zamani ilikuwepo taasisi ya muziki Tanzania, ile Tanzania Music Conservatoire, makao makuu yalikuwa Dar es Salaam kule.
Ndio. Mm.
Basi tulikuwa tukituma masomo, tutumia masomo, nasoma kwa njia ya posta, hata madaraja yale ya kwanza tulikuwa tukifanya mitihani kutoka huko, na ndio mwanzo wangu wa kujiendeleza hivyo.
Mm.
Na baadaye nimekuwa nikisoma, nilipata chuo fulani cha muziki, kilikuwa Dar es Salaam na chenyewe, lakini na wenyewe walikuwa wakitutumia kwa njia ya posta. Kwa hiyo nilipata hivyo elimu hiyo, na baadaye hapo Butimba hapo.
Naam, na ndio, okay.
Naam.
Sasa inaonekana katika mahojiano ambayo tumefanya na wanamuziki wengi hasa wale wa zamani wamekuwa wakisoma kwa njia ya posta, na kwa kweli kwa sasa hivi mtu kusema kusoma kwa njia ya posta inakuwa kidogo ni ugumu fulani, na usomaji ule inaonyesha kwamba ilikuwa ni jitihada kubwa za mtu binafsi ambaye alikuwa akizifanya, lakini sasa hivi imeonekana kwamba mitandao ipo, kuna miziki, kuna mtu anaweza akasoma tu online papo kwa papo. Sasa ni nini ambacho wewe unaweza ukakishauri kuhusiana na hao watu? Maana pia wana kila nyenzo, lakini usomaji umekuwa ni mgumu, watu wamekuwa hawaendi tena kwenye mziki mtakatifu, wanakuwa wanaenda katika miziki mingine. Wewe ni kitu gani ambacho unaweza kushauri kuhusiana na hicho kitu?
Kwanza awali muziki waliokuwa wakijua muziki walikuwa waliopita seminari na baadaye mapadre na hivyo ilikuwa. Kwa hiyo sisi waumini walei wa kawaida tulikuwa hatujui muziki unasomwa wapi. Ndio maana mtu akitafuta tafuta sana ataanza nani kwa njia ya posta na nini, baada ya kusikia sikia. Lakini ushauri wangu kwa sasa hivi hii ningesema hata serikalini hata kwa dini kwamba kuandaliwe shule maalum za kufundisha muziki vyuo, ili watu, kwa sababu angalia makanisani sasa hivi Unakuta kwaya ina walimu na mwalimu na mwalimu, lakini ukiuliza hata waumini wale walimu wamesomeshwa na nani na wamesomea wapi, haijulikani wamesomea wapi. Ni ile elimu ya kupeana tu kwamba huyu anayejua kidogo hivi anamuomba huyu anamsaidia hivyo, lakini urasmi ule hakuna. Na ukitaka kuona hilo, uliza vyeti vya walimu kwamba tunaomba cheti cha muziki, kama utapata kwa wengi. Unaweza ukashangaa kweli kweli, hata unaoamini kweli kweli kwamba huyu, alafu ukimuuliza vyeti hana.
Mm.
Kwa hiyo ni bado mimi nashauri kungepatikana kanisa lingeangalia mazingira, walau kila jimbo likawa hata na chuo kimoja tu cha kozi za awali za kawaida tu kwanza, na baadaye kuwe hata tuseme kwa kanda kwamba kuwe na chuo ambacho kinakuwa advance kidogo, watu wajifunze hata kuandika nyimbo na kuliko hivi ilivyo sasa hivi.
Mm.
Hata naangalia mimi ni mwalimu kwa upande mwingine, mwalimu wa shule ya msingi.
Mm.
Sasa huwa naangalia kwenye kitabu cha stadi za kazi. Kuna topic kadogo kweli kanakozungumzia mafundisho ya muziki, na hapo hapo kwa hako ka topic mwanafunzi eti ameelewa mpaka na kuweza kusoma. Kwa kweli haiwezekani tu iliingizwa tu hivyo. Ningekuwa mimi mtengeneza mitaala, kwa kweli ningetengeneza somo la muziki likawa peke yake, sio kuliingiza kwenye kitu kingine. Unaona? Kwa hiyo ushauri wangu kwamba zitengenezwe shule, iandaliwe mitaala ya muziki na ufundishwe kabisa. Na muziki sio tu kwa sababu ya matumizi ya makanisani, muziki unahitajika majeshini, wapi, mashuleni. Muziki unahitajika mpaka hata muziki hii ya kawaida ya kidunia, kwamba ukiwauliza hata wale wanafanya muziki, tena wengine hawaandiki hata ule muziki wao. Afadhali na sisi tunaoandika hivi tunaweza tukaacha maandishi, lakini wengine wa muziki hiyo ya kidunia walio wengi hawana alama zao za muziki wake, ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo hawezi kuandika, hawezi kunani, lakini anaitwa mwanamuziki. Kwa hiyo kungepatikana vyuo wangesoma wote, na hata kila mmoja anajua akishasoma ataupeleka muziki wake kwenye eneo gani. Ushauri wangu ni hivyo nafikiri.
Mwalimu, tunashukuru sana kwa ushauri wako. Nadhani wenye mamlaka husika wanaweza kuwa wameona na wanaweza kuchukua hatua ili basi mziki uweze kuendelezwa zaidi.